Mingi tunamkosea Mungu kwa kutojali sana wajane, kwa kutowajali yatima. Hapo tunamkosea Mungu. Kwa nitumie nafasi hii nyinyi mlioko hapa kuwaomba sana, inapowezekana ni vema sana kuacha hata maandishi mapema kwamba mimi siku zangu zikifika, basi vitu hivi ambavyo nimechuma pamoja na mwenzangu mgawanyo wake uko hivi hivi hivi, na mkavipeleka kwa mwanasheria au benki vikahifadhiwa. Sijui binadamu tunakuwaje, tunakuwa na hulka ya kunyang'anya hata mali za watoto yatima. Sio kitu kizuri hata kidogo. Akina mama wajane ndio waliotuzaa sisi wanaume, walizaa kila mmoja wetu. Sio jambo zuri kuwanyanyasa wajane, tunakosa baraka. Lakini nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekuwa pamoja na sisi toka usiku ule nilipompatia taarifa, alitoa maelekezo ya kushiriki nasi katika msiba huu. Kwa kama mnavyoona, ametoa ndege kuanzia jana kumsindikiza mwili wa mwenzetu yule ambaye amepelekwa Mbeya, na sasa ndege hii imekwenda Ukara. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Ni mama wa mfano, sio kwa cheo chake, ana utu. Nadhani ni mfano kwa sisi wengine viongozi, kujishusha na kulia na wanaolia.